Uhali gani mpendwa mtazamaji wa Badeda Channel, ni matumaini yangu u mzima na unaendelea vyema na majukumu yako ya kila siku. Huenda una mtaji lakini unajiuliza ufungue biashara gani au ufanye biashara gani, kwa sababu ni watu wengi wanaanzisha biashara, baada ya kipindi kifupi tu biashara zinakuwa zimekufa na wanapata hasara, ile pesa waliowekeza hawawezi kuitoa. Sasa leo tutakwenda kuangalia mambo matatu ya kuzingatia ili uweze kupata wazo la biashara bora, wazo la biashara ambalo litakupatia faida, ambalo halitakupatia hasara. Jambo la kwanza, kaa chini na orodhesha yale mambo yote ambayo unapenda kuyafanya. Kama ni mziki, orodhesha. Kama ni kufundisha, orodhesha. Kama ni kutoa huduma ya matibabu kwa watu, orodhesha. Chochote kile ambacho unapenda ukifanya kiorodheshe. Hii itakusaidia pindi utakapokuwa umeorodhesha vitu unavyovipenda. Itakusaidia kujua kitu gani unakipenda zaidi kuliko vitu vingine na ufanye nini ili kukiboresha kiweze kuwa katika mfumo wa biashara. Jambo la pili la kuzingatia pindi unapotaka kuanzisha biashara au jinsi ya kupata wazo la biashara. Angalia uzoefu au taaluma ulionayo. Huenda labda wewe una uzoefu katika ujenzi, huenda una uzoefu katika fani mbalimbali. Sasa hiyo fani unapaswa kuitumia kama biashara na unapaswa kuiendeleza ili iweze kukupatia faida kubwa. Hakuna mtu asiyekuwa na fani, kila mtu ana fani yake na kila mtu ana uzoefu wake. So angalia taaluma ulionayo au fani ulionayo ili iweze kuwa kama biashara yako. Mfano, huenda unajua kunyoa, anzisha biashara ya kunyoa watu. Lakini pia kitu cha tatu ambacho unapaswa kukizingatia pindi unapoanzisha biashara au ili kupata wazo la biashara, angalia matatizo ya watu, kisha tafuta njia za kuyatatua matatizo. Hapo utaweza kufanya biashara. So hayo ndio mambo matatu ya kuzingatia pindi unapotaka kupata wazo la biashara. Kumbuka, bila wazo la biashara, ukianzisha biashara unaweza ukapata hasara kubwa. Ni lazima upate wazo kisha ulifanyie kazi. Asante sana mpendwa mtazamaji wa Badeda Channel.